Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, na kama mnavyofahamu sasa mwaka huu tutapata movie ya Sonic ya tatu, na nimeona ni bora sasa turudi nyuma kidogo mwaka 2020 pamoja na mwaka 2022 tufanyie breakdown ya Sonic ya kwanza pamoja na Sonic ya pili. Yani Sonic ni nani na ametoka wapi? Na swali kubwa sana kujiuliza, je, movie yetu ya Sonic ya kwanza inahusu nini? Na kama wewe ni mara ya kwanza ndani ya ulimwengu wa vibandaumiza, usisahau kusubscribe. Na Sonic kama Sonic sasa katika movie ya kwanza kabisa tulipata origin story yake, yani katoka wapi na anaelekea wapi. Na tutambua kitu kimoja kwamba Sonic kama Sonic ni jamii ya nungunungu fulani hivi ambaye anatoka katika dunia nyingine kabisa ambayo tuifahamu, na kuna uwezekano mkubwa kabisa hii dunia au sayari ikawa nje ya Milky Way Galaxy. Yani Milky Way Galaxy nikimaanisha ni galaxy yetu hii ambayo dunia yetu ilikuwa ikitoka. Umeona mpaka hapo? Na Sonic kama Sonic katika dunia yao alizaliwa na nguvu moja kubwa sana katika ulimwengu wao. Yani alikuwa na uwezo sasa wa kukimbia kwa supersonic speed. Na kwa wale washikaji sasa ambao wamesoma masomo ya physics tunafahamu kitu kimoja kwamba sonic speed ndio speed ya sauti. Kwa in short sasa Sonic kama Sonic alikuwa na uwezo wa kukimbia kwa speed kubwa kinoma zaidi ya speed ya sauti. Na vile vile pia Sonic alikuwa akilelewa sasa na shujaa mmoja bundi alikuwa akiitwa Longclaw. Umeona mpaka hapa? Na huyu bundi anaitwa Longclaw alikuwa akimlea Sonic, na vile vile pia alikuwa akilinda siri moja kubwa sana katika ulimwengu wa Sonic, ambayo hii siri tutakuja kujua baadaye kabisa katika movie ya Sonic ya pili. Na vile vile pia Longclaw kama Longclaw alimsii Sonic asionyeshe nguvu yake ndani ya sayari inaitwa Mobius, kwa sababu alikuwa akiamini kitu kimoja kwamba kwa kuonesha nguvu yake Sonic kama Sonic atakuwa katika hali ya hatari. Na kweli bwana, siku moja wakati akikimbia ndani ya sayari ya Mobius, sasa kuna wajamaa sasa wa viumbe wanaitwa Echidna. Na kwa bahati mbaya sasa wa mashujaa wa ile kabila la Echidna walifanikiwa kumtrack Sonic hadi katika nyumba hii ambapo akiishi Longclaw. Na kwa bahati mbaya sasa katika harakati hizi za Longclaw kumsaidia Sonic anafariki dunia. Ila kwa bahati nzuri sasa kabla ya kufa kwa Longclaw, Longclaw anafanikiwa kufungua portal special ambayo ilimsaidia Sonic kuhama kutoka katika sayari yao ya Mobius na kuja moja kwa moja katika sayari yetu ya dunia yetu katika Milky Way Galaxy. Na hii portal ilifunguliwa kwa kutumia pete moja ya special. Na in short sasa, yani portal inakumbusha sana ule ulimwengu wa MCU kupitia mchawi wetu huyu anaitwa Dr. Strange. Na vile vile pia Longclaw kama Longclaw alimkabidhi Sonic pete nyingi za kutosha ambazo zitamsaidia sasa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kupitia hii portal. Na vile vile pia hii portal sasa ilikuwa inamwezesha kuhama kutoka sayari moja kwenda sayari nyingine, na vile vile pia kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine ndani ya sayari moja. Na cha kuongezea tu ni kwamba yani ili kabila la Echidna ni kabila ambalo sasa alikuwa akitoka kiumbe mmoja ndani ya ulimwengu wa Sonic anaitwa Knuckles, ambaye tutamwona vizuri katika Sonic Part 2. Na Sonic sasa baada ya kuingia duniani aliingia katika misitu fulani vya Green Hill ilipo pande za Montana nchini Marekani, na ni kipindi ambacho Sonic kama Sonic alikuwa ni mtoto mdogo na aliishi katika hiyo misitu takribani kwa muda wa miaka 10. Na kwa washikaji sasa ambao wanaofahamu vizuri ulimwengu wa DCU, tunamfahamu vizuri The Flash, na tunaona hapa sasa Sonic kama Sonic alikuwa anapenda sana kusoma comics ambayo inamhusu The Flash, na kama unavyofahamu The Flash ni speedster, yani in short alikuwa na superpower hii ya kukimbia kwa spidi kubwa, na ni superpower ambayo sasa inafanana sana na Sonic. Na wakazi wa Montana sasa walikuwa wafahamu kama kuna Sonic au kiumbe fulani cha ajabu kutoka nje ya dunia ambacho kinaishi ndani ya misitu yao. Ila kwa bahati nzuri sasa kuna mchizi mmoja hivi mzee mzee alikuwa anafahamu kuna kiumbe cha ajabu ambacho kinaishi katika hii misitu. Ila kwa bahati mbaya watu wengi walikuwa hawamuamini yani. Umeona mpaka hapo? Na alikuwa akimuita Sonic the Blue Devil. Yani in short sasa kwa sababu mchizi alikuwa na ndevu ndevu mchafu mchafu, wakahisi kama ni mchizi ambaye anaamini katika mambo ya conspiracy theory. Yani ile kiuhalisia hiki kiumbe cha blue kilikuwa kinaishi katika misitu yao. Na vile vile pia tunagundua kitu kimoja kwamba Sonic kama Sonic katika miaka 10 alikuwa akiishi katika misitu ya Green Hill pande za Montana, alikuwa akimpenda polisi mmoja hivi alikuwa akiitwa Tom. Na kwa upande mwingine pia Sonic kama Sonic alikuwa akiishi katika maisha ya upweke sana pande za Montana. Na siku moja kutokana na stress kubwa kinoma, yani aliamua kukimbia kwa spidi kubwa katika uwanja wa baseball. Na kwa bahati mbaya sasa hii spidi ilitengeneza mshindo mkubwa sana wa kiusumaku pamoja na umeme ambao ulitibua mfumo wa umeme pande za Montana. Na hii kitu sasa yani iliwashtua taifa la Marekani, wakahisi kuna issue ambayo sio ya kawaida ndani ya Marekani ambayo imefanyika sasa au ambayo imesababishwa na vitu visivyojulikana. Na kwa bahati mbaya sasa wanasayansi wa Marekani walikuwa hawana majibu, yani hichi kitu kimesababishwa na nini, umeona mpaka hapo. Na njia pekee sasa ilikuwa ni kumtafuta genius mmoja hivi katika ulimwengu wa Sonic anayeitwa Robotnik, ambaye inasemekana huyu mchizi alikuwa na PhD 5.
Na muda wote Robotnik alikuwa na msaidizi wake alikuwa akiitwa Agent Stone, ambaye pia ataplay part kubwa sana katika ulimwengu wa movie za Sonic. Na kweli sasa ndani ya muda mfupi Dr. Robotnik sasa kwa kutumia droni zake hizi anapata skani ya mguu fulani hivi. Umeona mpaka hapo? Na kwa kuupima huo mguu anagundua kitu kimoja kwamba huo mguu sio mguu wa mnyama yoyote ule ambaye anapatikana ndani ya uso wa dunia. Kwa hiyo bila shaka sasa ni tatizo ambalo limesababishwa na kiumbe kutoka nje ya dunia. Je, hiki kiumbe ni nani? Na kwa sisi watazamaji tunajua kitu kimoja, hichi kiumbe kilikuwa si kingine, kilikuwa ni Sonic. Na kwa bahati nzuri sasa Sonic kama Sonic aligundua kitu kimoja kwamba kuna watu ndani ya dunia walikuwa wakimtafuta. Umeona mpaka hapo? Kwa hapa sasa akaamua kufanya plan B, na plan B yake sasa ilikuwa ni kukimbilia katika sayari moja hivi inayoitwa Mushroom Planet, aka sayari ambayo imejaa uyoga. Umeona mpaka hapo? Kwa akaamua kujipanga sasa kuchukua vitu vyake na kwenda moja kwa moja sasa katika nyumba ya Tom kwa mpango wa kufungua hii poto. Ila kwa bahati mbaya sasa ni kipindi ambacho Tom kama Tom sasa alisikia kama sauti fulani hivi katika gereji yake na kwenda kule sasa ndo anakutana na kuana na ujamaa au kiumbe hichi ambacho kinaitwa Sonic. Na kwa bahati mbaya sasa Tom anampiga sindano usingizi Sonic, na ni kipindi ambacho Sonic kama Sonic sasa alikuwa akitumia ipete kwa ajili ya kufungua poto, na kwa bahati mbaya sasa poto ambayo alifungua haikuwa poto ya Mushroom Planet. Bila shaka ilikuwa ni poto ambayo ingempeleka moja kwa moja katika mji mmoja hivi nchini Marekani unaoitwa San Francisco. Na hapa pia tuligundua kitu kimoja kwamba unapotumia hii pete kufungua poto, sehemu ambayo itafunguliwa sasa ni sehemu ambayo mfunguaji alikuwa akiifikiria. Na bila shaka hapa tuliona kwamba Sonic kama Sonic alisoma maneno haya ya San Francisco kupitia t-shirt ya Tom, na ndio maana sasa hii poto ilifunguka sasa kuelekea moja kwa moja hii sehemu ya San Francisco. Na kwa bahati mbaya zaidi kile kibegi ambacho kilikuwa kimejaa sasa hizi pete kwa ajili ya kufungua poto linadondoka moja kwa moja sasa juu ya gorofa ile ambayo lipo maeneo ya San Francisco. Na kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa Dr. Robotnik anagundua kitu kimoja kwamba kuna uwezekano mkubwa hiki kiumbe ambacho tunakiita Sonic kitakuwepo katika nyumba ya Tom, na kiuhalisia alikuwa sahihi. Na baada ya kuingia ndani ya nyumba ya Tom sasa anagundua kwamba alikuwa yupo sahihi, na kwa bahati mbaya zaidi sasa anagundua ule unyayo wa blue ambao ulikuwepo katika nyumba ya Tom. Na hapa tuna mpambano mkubwa sana kati ya drone hizi pamoja na Tom pamoja na kiumbe hichi kinachoitwa Sonic. Na kwa bahati nzuri sasa Sonic pamoja na Tom wanafanikiwa kutoroka, na safari yao sasa wanaipanga kutoka hizi pande za Montana kuelekea moja kwa moja pande za San Francisco jimboni California. Na sababu kubwa kabisa ya kwenda hizi pande za San Francisco ilikuwa ni kwamba sasa Sonic kama Sonic mpango wake mkubwa ulikuwa ni kwenda kule kupata zile pete zake ambazo zitamsaidia sasa kuhama kutoka duniani kwenda moja kwa moja katika Mushroom Planet. Umeona mpaka hapo? Yani shoti alikuwa na mpango wa kutoroka na hawezi kutoroka sasa bila kuwa na hizi pete ambazo ndio poto zenyewe sasa. Umeona mpaka hapo? Na Sonic pamoja na Tom walipitia vitu vingi sana wakiwa njiani kutoka Montana kuelekea hizi pande za San Francisco. Umeona mpaka hapo? Na taratibu hapa tuliona bondi moja kubwa sana kati ya Sonic pamoja na Tom, na taratibu tunaweza kusema sasa Tom kama Tom akaja kuwa rafiki pekee wa Sonic ndani ya dunia yetu. Ila kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho Tom kama Tom alibambikiwa kesi ya ugaidi wa ndani ya taifa la Marekani, na mtu ambaye alisababisha alikuwa si mwingine, alikuwa ni Dr. Robotnik. Yani umeona mpaka hapo? Na kwa upande mwingine pia Dr. Robotnik alijua kwamba Tom kama Tom pamoja na Sonic walikuwa wakielekea pande za San Francisco. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa anaamua kutuma maroboti yake haya kwa ajili ya kumsaka Tom pamoja na Sonic. Na kwa bahati mbaya sasa katika mapambano barabarani, Sonic kama Sonic anaumizwa vibaya kinoma yani. Na njia pekee sasa ya kumsaidia Sonic, Tom kama Tom anamfikiria mke wake huyu anaitwa Madi, ambaye mke wake sasa alikuwa ni kama daktari wa wanyama. Umeona mpaka hapo? Kwa anamchukua Sonic na kupeleka moja kwa moja katika nyumba hii ya dada yake Madi kwa nia sasa ya kumsave Sonic. Na kama nilivyosema sasa mke wake Tom aka Madi alikuwa ni dokta sasa huyu wa wanyama mbalimbali. Na kwa upande mwingine pia Dr. Robotnik akagundua kitu kimoja kwamba ule unyoya mdogo kabisa wa Sonic ulikuwa na uwezo sasa wa kutengeneza energy au nishati ambayo haina limit. Umeona mpaka hapo? Kwa akili yake akafikiria kitu kimoja, kama akiwa na uwezo sasa wa kumkamata Sonic basi kuna uwezekano mkubwa akatengeneza nishati kubwa sana yani katika dunia yetu ambayo haina limit. Umeona mpaka hapo? Na hii mission sasa Dr. Robotnik ikabadilika sasa kutoka mission ya serikali, umeona, jeshi la Marekani, na kwa mission binafsi yani. Na baadaye tunaona Jojo hapa anafanikiwa kumpa Sonic viatu vyekundu. Na katika ulimwengu wa Sonic sasa viatu vyekundu ni kama signature ya Sonic katika ulimwengu wa Sonic. Na mission iliyobaki ilikuwa ni kwamba sasa Tom pamoja na Madi wamchukua Sonic na kumpeleka moja kwa moja juu ya gorofa lile kwa nia kupata zile pete ambazo tunajua sisi hizi pete zinatumika kama poto yani. Umeona mpaka hapo? Na mission ilikuwa ni very simple, alifanikiwa kufika juu ya gorofa na kuzipata hizi pete. Ila kwa bahati mbaya ni kipindi ambacho sasa Dr. Robotnik anaingia katika ile eneo kwa nia sasa ya kumteka Sonic. Na hapa tunaona mpambano mkubwa sana kati ya Sonic pamoja na Dr. Robotnik. Na kwa bahati nzuri sasa Sonic kama Sonic anafanikiwa kumuokoa Madi pamoja na Tom baada ya kufungua poto hii ambayo iliwapeleka sasa kutoka pande za San Francisco moja kwa moja hadi pande za Montana. Na hii kitu iliyokuwa maisha ya Madi pamoja na Tom baada ya kuanguka kutoka juu ya ghorofa. Na mpambano sasa kati ya Dr. Robotnik pamoja na Sonic ulikuwa mkubwa kinoma, yani shoti ulifanyika karibia dunia nzima, yani kwa sababu Sonic kama Sonic alikuwa akikimbia huku anafungua poto, umeona, yani kutoka Ufaransa kuelekea moja kwa moja hadi pande za China katika Great Wall, na vile vile kuelekea moja kwa moja hadi katika ile jangwa la Sahara nchini Misri, umeona mpaka hapo. Ila mpambano wa mwisho au destination ya mwisho kabisa ilipeleka moja kwa moja pande za Montana. Na kwa bahati nzuri hapa tunafanikiwa kuona full potential ya Sonic, na Sonic kama Sonic anafanikiwa kumpiga Dr. Robotnik na kumtupa moja kwa moja katika Mushroom Planet. Umeona mpaka hapo? Na tunaona hapa sasa taratibu ya Sonic kama Sonic anaanza kukubalika sasa, umeona, katika mji huu au kitongoji cha Montana. Umeona mpaka hapo? Na tunaona vile vile pia ni Tom pamoja na mke wake anaitwa Madu wanaamua kuendelea kuishi katika eneo la Montana kwa sababu mpango wao mkubwa kabisa ulikuwa ni kuhama kwa moja kwa moja pande za San Francisco. Na vile vile pia wanaamua kutengeneza chumba special, umeona, juu ya nyumba yao kwa ajili ya kuishi Sonic. Kwa kuanzia sasa ni kama Sonic atakuwa haishi tena ndani ya msitu, atakuwa anaishi pamoja na familia ya Tom pamoja na mke wake huyu anaitwa Madi. Na vile vile pia tunaona hapa jeshi la Marekani linaamua kuwatembelea, umeona, Tom pamoja na mke wake ili kuhakikisha kwamba ile siri yao ile yani kuhusu Dr. Robotnik na vile vile pia kuhusu Alien wa Blue huyu aka Sonic inaendelea kufichwa. Na vile vile pia movie yetu ilikuwa na mid credit scene, yani tunafanikiwa kukiona kiumbe kingine tena kikiingia ndani ya uso wa dunia kupitia hii poto. Umeona mpaka hapo? Na hii kiumbe kilikuwa si kingine kikiitwa Miles aka Tails, ambayo tukiona vizuri katika Sonic Part 2. Kwa ujumla ni movie ilikuwa iko fresh, umeona, binafsi hii movie naipa alama 8 juu ya 10, na kwa vyombo zinafuata ndani ya ulimwengu vibanda umiza, stay tuned.